By the way, nimekaa chini nikafikiria during that time tukiwa shule, school life, during lunch time watu walikuwa wananishtua. Kwanza shule yetu, kwanza tuanzie pale kwa shule, watu walikuwa wakubwa. Watu hata mimi mwenyewe nilikuwa kadogo. But sasa unique things yenye walikuwa wanatumia, kama masahani. Imagine mtu anatumia basin. Basin, wewe unajua tu basin ni ya kuogelea. Ya kuogelea na kuosha mikono. Wewe unashuhudia, unapata mtu amewekelea, anataka awekewe githeri. Imagine mtu anawekewa githeri baada amesimama. Anawekewa ingine baada amesimama. Anawekewa ingine mpaka wanamsukuma wanamtoa. Sasa baada ya kumtoa unapata mtu amebeba kasuku. Na tunajua kasuku iko na kazi yake. Mtu anaweka hapo anataka wamwekee ndani nini? Chai. Vitu kama hizo ndio zilikuwa zinanishtua. Alafu jug. Mtu anaenda jug anawekewa chai. Can you imagine mtu kwa shule anajua tu yeye ndio anakunywa chai. Ajui ati ajali watu wengine, but yeye tu ako hapo anataka awekewe chai peke yake akunywe. Yaani hiyo kitu ndio ilinishangaza sana. So unapata ile harakati, watu wana receive food. Akienda akiweka huko food, si unajua umeshamserve. Unapata mtu anarudi tena mara ya pili na sahani ingine. Sasa anakuja na sahani, anasanya githeri akimwaga kwa hiyo besheni. Wewe uko unaonanga tu kila time ako kwa line, kila time ako kwa line mpaka hiyo beseni ijae, alafu wanaitana kikundi na kukaa hapo na kuanza kukula. Stori zenye wanapiga hata si za masomo. Unapata mtu anapiga stori zenye ni za chakula tu, hakuna stori zingine zenye wana encourageana. By the way, kwa shule yetu tulikuwa tunaogopa watu wenye wanakula special sana. Na ugali ndio ilikuwa ina trend sana na cabbage. Can you imagine mtu anakula cabbage na ugali? Can you imagine, viewer? Mtu akule cabbage na ugali. Cabbage na ugali. So unapata inashtua sana juu kwa Waluhya hiyo ni kama ugali ndogo na kubwa. Yote ni ya white. Tukirudi tena wakati watu wameserve food, vitu ambazo mtu anatumia kukula, unataka mtu atumie kijiko lakini mtu anarusha kijiko kando, anatumia mkono, mwingine anatumia kikombe. Can you imagine mtu anachota anaweka kwa mdomo? Na midomo zenye wako nazo si kubwa, viewer. So nataka watu wanirushie pale comment, umai experience nini? Ama umai experience unique things kama gani zenye watu walikuwa wanatumia during school life? Tupatane kwa video nyingine.